Wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Afrika Mashariki na Kati katika michuano ya vilabu barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, wananchi Yanga Afrika wamepeperusha vyema bendera yao, bendera ya nchi na bendera ya CECAFA katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants kutoka kule nchini Afrika Kusini. Kimbembe kilichobaki ni mchezo wa mwisho wa Mei 17 mwaka 2023. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Uchebe wa Yanga, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, tuambie namna ambavyo furaha yake ilivyo ya juu kweli kweli. Bana, vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Mambo mazuri kama kawaida.
Ah, nashukuru Mungu.
Hongereni mwanangu.
Asante brother.
Ilikuwa mechi ya namna gani? Pressure ilikuwa juu sana.
Bwana, utamu tu juu ya utamu.
Kwa nini?
Raha tupu mzee. Unajua timu kubwa kama hii inapofanya vitu vikubwa kama hivi, kwanza Tanzania tunawakilisha vyema, milioni 20 za mama tumezichukua. Yaani ni burudani kiufupi. Tumepata pointi 3, magoli 2. Tunaongoza safi kabisa.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, hapana shaka kulikuwa na pressure kidogo ilikuwa inaendea kulingana na Marumo alivyokuwa anacheza, lakini na nyinyi wenyewe mlivyokuwa mnacheza.
Ah, unajua sisi pressure lazima kwa wapinzani wetu labda wanaweza kuwa na pressure. Unajua kwa sababu gani? Sisi tuna kocha ambaye ana akili zake timamu, pia ana vyeo viwili, ukizingatia ni profesa, pia ni kocha. Kwa hiyo mpira anaweza kucheza nje na nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ukiangalia katika substitution, ukiona kocha bora, wewe mwache kwanza afanye sabu, alafu utajua kwanza huyu kocha au sio kocha. Tunavokaa kwenye mpira tunaona makosa madogo madogo na ndo kocha yale yale ana clear, tunatengeneza nafasi, tunapata pointi tatu muhimu. Tumeona kabisa kwa mchezo ulimkataa ndugu yetu Tuisila Kisinda, alikuwa yuko bora katika kiwanja. Pia wapinzani walikuja na formation yao 5-4 5-3-2, wamekuja kuzuia, lakini imekuwa bahati sio mbaya, sio nzuri kwao kwa upande wao. Bahati imekuwa mbaya, wamekufa goli mbili japokuwa walikuja kukinga ya.
Kwa namna ambavyo mmeutazama mchezo huu, hapana shaka Marumo amewapa ushindani ambao inawezekana hamkutarajia.
Unajua katika timu kama hizi za South Africa, wengi wao mimi naangalia hawaangalii si mtu yupo daraja la ngapi, si mtu anakaribia kushuka daraja. Haiko hivyo kwa wenzetu walioendelea, Waafrika wenzetu walioendelea hawako hivyo. Mtu anashika nafasi ya daraja huwa anapambania klabu bingwa. Umeelewa? Anaangalia mashindano ya kimataifa zaidi, haangalii ligi yao kwa sababu yeye anachokifuata yeye ni thamani ya pesa ambazo anazipata akishafuzu kuchukua lile kombe. Kwa hiyo hii timu tunacheza nao leo wasione kama timu lele mama. Hata angeza na wapinzani wetu ambao ni Simba pia huenda wangelala na viatu. Hii klabu kubwa blaza, na wangelala na viatu kwa sababu hii unavyoiona hii Yanga ni kubwa blaza, ina nguo za kubadilisha.
Yaani kwamba wangecheza hata na Simba. Nguo za kubadilisha maana yake nini?
Maana yake mchezaji unayemtoa na anaingia ni afadhali anayetoka kuliko anayeingia. Tumeona ametoka Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, baraa tupu. Kakupa goli ya mapema tukatuwakilisha.
Naye kaja kuwapa goli la ushindi.
Katupa goli la ushindi.
Mlilisubiri sana goli la pili.
Yaani bwana, goli la pili ndio goli ambalo tulikuwa tunalihitaji na ndio goli muhimu ambalo Bernard Morrison, mchezaji mkubwa, anaonekana sehemu kubwa. Ukizingatia Fiston Kalala Mayele ashafanya hivyo, ukizingatia Bernard Morrison kafanya hivyo zaidi ya mara moja, Aziz Ki Stefan. Eh bwana, achana nao hao jamaa, sio mchezo.
Hapana shaka mliamini kwamba lile goli moja lingewapa wakati mgumu sana kuweza kwenda.
Kabisa kabisa. Haya mashindano, na ndio maana anasema ukicheza mechi moja ya mashindano ya kafu ni sawa sawa na mechi 10 za ligi. Sawa sawa na mechi 10 za ligi. Kwa sababu unakutana na watu ambao hujawahi kukutana nao. Pia uzoefu wao wanakuwa ni mkubwa sometimes, na sisi tunakuwa wageni. Ubora wa wachezaji timu pinzani wanakuwa ni mkubwa pia. Sisi ndio ukiangalia tunajitafuta tafuta, na pia tunajitafuta kitu po sehemu nzuri pia. Tunajitafuta lakini tumejipata na tunaendelea kufanya vizuri na tunaendelea kufika finali na tunachukua kombe lenyewe.
Yaani mnasema baada ya hizi mbili?
Tunachukua kombe lenyewe.
Yaani kwamba Marumo mnaona kwamba kule hawawezi.
Mimi leo sikutarajia kama tutapata matokeo haya mpaka dakika ile dakika ambao hatujapata goli la kwanza la kuongoza. Nilikuwa sijatarajia kama tunaweza tukapata pointi 3 muhimu.
Maana uliamini kwamba kuna uwezekano kuvuka ingekuwa.
Niliamini kabisa kwa hii hapa tunaweza tukatoa sare. Niliamini kabisa tunatoa sare na wapinzani wanavyoonekana ni wazuri kuchezea mpira, wanamiliki boli, hawana pressure, wanacheza mpira vizuri japokuwa formation yao ni ukiangalia mfumo wao kama kuzuia, lakini wao wamekuwa wametawala sana eneo. Unaelewa? Lakini nikaona kabisa hapa kwa jicho la tatu kama mpaka dakika 60 kocha akifanya sabu bora tunapata matokeo, lakini sio kwa 100%. Niliweka 70% mpaka 80%, lakini kocha kafanya sabu kweli tumepata matokeo kwa 100%. Goli mbili kubwa blaza. Wewe ukitaka kujua goli mbili kubwa, kula chapati mbili na chai, ndio maisha ambayo tunatumia Tanzania wengi hapa.
Mlikuwa mnakaanga sana chipsi wakati baadhi ya maamuzi ya waamuzi wote ambao walikuwa ndani ya uwanja. Mlikuwa kidogo na wasiwasi na maamuzi yao.
Fiston Kalala Mayele utulivu ulikuwa mdogo sana. Stephane Aziz Ki pia. Unaelewa, mechi ilikuwa inahitaji mtu kama Abubakar Shua Boy ambaye anamiliki mpira muda wote. Mudathir Yahya pia shupavu kabisa, ni mtu ambaye anakatisha uwanja, anatengeneza mashambulizi. Hii pia niwakumbushe viungo wangu Mudathir Yahya pia Abubakar Mshua Boy wanapokuwa wamesogea nje ya boksi, wanapokuwa sio kila sometime nataka utoe pasi. Midfield naye pia anafunga, so lazima afunge striker. Kwa hiyo maana hiyo mechi kama hii hapa tunaweza tukapata na goli 5 kama na hao wakijituma wakapiga nje ya box, tunamwona Kevin De Bruyne anasababisha UEFA. Si unaelewa blaza? Yeah, na sisi nataka hivyo midfield zetu zifunge.
Wewe umegundua kwamba leo Mzize alikuwa anatumia sana mguu wa kushoto?
Bwana Clement Mzize rasi simuelewi anatumia mguu gani. Mpaka sasa simuelewi.
Maana leo umeona
Amekuwa kama jini si jini. Yaani ukimwangalia Haaland si Haaland, Mbappe si Mbappe, yani ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Ni mtu hatari sana blaza.
kwa hii maana yake inathibitisha kwamba Yanga Afrika pale ukitoa chuma unaingiza chuma.
Ndio nakwambia nguo za kubadilisha blaza, lazima unapotoa nguo.
Yaani ile ndo maana ya nguo za kubadilisha.
Yeah, nguo za kubadilisha ndio hizo nazungumzia. Na kocha pia, unajua unaweza ukawa una wachezaji bora lakini usijue kuwatumia pia, unaelewa? Kwa hiyo ubora wa kocha, uprofesa wake pia umesababisha sisi kutoka kimasomaso blaza. Kifua mbele kabisa namna hii.
Unafurahi namna gani kutengeneza historia ya kushuhudia mchezo wa nusu fainali katika uwanja wa nyumbani, lakini pia timu yako unaoipenda ikifanikiwa kupata matokeo mazuri?
Bwana, nimesikia raha sana ndugu zangu Simba, naona wanapata tabu, hakuna kikombe alichochukua.
Taje tabu.
Hakuna kikombe blaza.
Ah, hiyo ndo tabu yao.
Ndio tabu yao, hakuna.
Hiyo wamekufa kiume, wamekufa kiume.
Wazee wa roborobo.
Wamethibitisha wenyewe wamekufa kiume.
Kweli bwana, wamekufa kiume, lakini pia yule Dube. Dube katili mno. Bwana Dube katili sana.
Muuaji wa balaa.
Unajua wachezaji kama wale huwa wanacheza timu kubwa kama vile huwa wanajituma sana. Wanaonesha ubora wao ili mada hata kesho na kesho kutwa uwasajili. Bwana shupavu Dube. Mimi naomba tu engineer kama ananisikia, hiki kikosi sisi cha Yanga Africa kilichokuwepo saizi hakitutoshi, atuongezee watu wengine. Tunamtaka James Akamiko, tunamtaka Bruno Gomez, pia Prince Dube ikiwezekana atuchukulie kwa ajili ya kumkomesha mtani.
Yaani hao watatu hao.
Yeah. Hao watatu tunawahitaji na engineer ana hela. Sio vitu vya kushindwa hivyo.
Yaani hao watatu nyie mkiwapata ni hao wanatosha au kuna wengine zaidi?
Tunawahitaji, tunawahitaji. Na wengine zaidi kama wataona kwa jicho la tatu. La mimi kwa mimi hapa Tanzania nimeona James Akamiko, nimeona Bruno Gomez, pia nimemuona Prince Dube. Prince Dube Mpumelelo, mkatili.
Wanawatosha. Na mnataka kwa nyonga Azam FC
Yeah. Bwana Bwana. Unajua ukipata wachezaji kama wale wachezaji.
Au kwa sababu ya each kid na nini walichokuwa katikati hapa nazungumza Fei ndio na nyie mnataka kuwaonyesha au?
Yeah. Unajua umeona ubora wa mtu kiwanjani brother, so mtu anakaa. Unajua Fei mpaka saizi hana timu ambayo anachezea. Mimi sijui Fei anacheza timu gani, unajua? Lakini nashangaa katika ni mchezaji wa Yanga na mshahara anaingiziwa.
Lakini mchezaji wa Yanga hachezi, lakini mchezaji wa Yanga.
Na mshahara anaingiziwa. Sisi hii Yanga brother, Yanga engineer haina mbambamba.
Hamna wasiwasi.
Inafuata vigezo na masharti. Wewe tu ndio unavunja vigezo. Burudani kabisa. Unatoa mtu unatia mtu. Mudathir haya, tunatoa Mzanzibari tumetia Mzanzibari.
Hamna wasiwasi.
Bwana sema Mzanzibari wa sasa hivi huyu. Bwana kama Xavi na Iniesta.
Anaupiga.
Ni mwingi mno.
Anaingia. Huko ndani anachomeka.
Ni mwingi mno. Hatari Bakari Nondo Mwamnyeto. The captain.
Shukrani sana.
Ni mmoja tu, safi sana bro.
Sema kwa.
Haina.